Lakini upande wa afya, wazee wangu wa Tumbatu mlituambia kwamba hapa mnapata shida kubwa. Anayegombea uwakilishi kasema hapa ilikuwa madaktari watoke huko kwa wiki mara moja kuja hapa. Mtu ukiumwa huna ahadi kwamba utaumwa lini. Huwezi kuumwa Jumatatu ukangoja Alhamisi. Mkanaambia wengine wanapoteza maisha kwa sababu usafiri, wakati mwingine maji yametoka, hamwezi kuwapeleka haraka. Tukasema tutajenga hospitali yenye hadhi ya hospitali ya wilaya hapa hapa Tumbatu. Ujenzi ndio mnauona unaendelea, hivi karibuni tutakamilisha, tutaleta madaktari, tutaleta wauguzi, tutaleta vifaa, zana zenye hadhi ya hospitali ya wilaya. Mambo yote yatafanyika hapa hapa na operations zitafanyika hapa hapa.
Rais Mwinyi kana tufaraja. Ilikuwa sio tunajifungulia majumbani, na kulikuwa kuna wakunga wa jadi wanakuitwa wale wakunga wa jadi, lakini sasa hivi tunashukuru kuna hospitali tunda tukajifungulia hospitali. Kwa huku suye hana wasiwasi, huku kwetu hana wasiwasi, kesha pita moja kwa moja kwa kwetu, siji kwa wenzetu, maana huyo veye ndo tunayemtilia, hakuna mwingine. Hatuna dedesi wala chadea, maana si hatuweji tujua CCM ndo iwe. Hao wazee wetu walipindua serikali, wakafa wengine juu ya mingoti wanapopindua serikali. Sasa hatuwezi kwenda kinyume.
Hospitali, madaktari masaa 24 hospitali, ukifika unapata huduma, unapata dawa kwa wakati. Tumbatu tunapomzungumzia Rais Mwinyi, kwanza wanampenda sana. Wanamkubali sana tena sana. Na mimi mwenyewe pia namkubali pamoja na Mama Samia. Yaani kwa Tumbatu yote hii namtilia yeye.
Cha kuijenga hospitali ya ghorofa ni kitendo ambacho cha msingi, na sisi tunachona kama ni kwamba hii serikali katutendele yetu, kwa sababu kweli ulivyo kwa Tumbatu si wengi waliokuja wakafika hatua kama hii ya kusubutisha kujenga hospitali ya ghorofa kama ile. Maanake ilikuwa inaonekana kama kwamba si lazima kujengewa kama hapa, lakini Hussein ameweza kutufanyia, tunamshukuru. Tunalazimika kuvuka kwanza, kama mtu katakuwa kanataka kuzaa hapa, ikija accident basi lazima mpakie, na mkipakia hamna uhakika kwenda Kivunge, kwa sababu kama unavyojua Tumbatu ni nje ya kisiwa. Sasa.